CCM tumejipanga vizuri na jumuiya zake zote, tutakwenda kunako uchaguzi. Rasilimali watu tunayo, rasilimali fedha tunayo, tuzitumie vizuri kwenye maeneo yetu hayo, tuhakikishe kwamba tunashinda kwa kishindo, na ushindi uko wazi. Wenzetu mkiangalia sasa hivi wanaanza kuhamanika, tayari wameanza kutoka kuna koreli. CCM tukae kuna koreli, tena reli yenyewe ya standard gauge, spidi yake sio ya kitoto. Tunakwenda huko mwendo mdundo, tunaanzia Dar es Salaam mpaka Kigoma mwisho wa reli, tutatoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, pana bahari tu hapa, lakini kwa nadharia ya kimazungumzo tutatoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar, Zanzibar, Unguja, Pemba. CCM oye! Lengo la mkutano huu, mnafahamu kwamba tunaingia kuna uchaguzi wa Oktoba. Tulikuwa tuna viti maalum kwa upande wa wazazi ambavyo tulikuwa tuna nafasi mbili za ubunge, moja bara moja Zanzibar, na wajumbe wa baraza wakilishi nafasi mbili. Kwa hivyo wanachama wetu wa wazazi katika mikoa sita hii ya Unguja wamejitokeza kuomba nafasi hizo, na kama unavyojua wanaojitokeza ni wengi, lakini nafasi inakuwa ni chache. Kwa hiyo tumeona ni busara tufanye mkutano huu kuita wagombea wote hawa, na kwa lengo la kwamba kuvunja makundi yao na pia kuwa pamoja na wale ambao kura zao zimeshinda na wameteuliwa kwa wagombea au kusubiri nafasi zao baada ya uchaguzi mkuu. Kwa lengo ni kuja kuvunja makundi, lakini pia tunakwenda kwenye ufunguzi wa kampeni baada ya kama wiki moja hivi, na tumeanza kwa upande wa bunge. Kwa lengo letu tunakwenda kwenye kampeni tuone kwamba wale walioingia kuna kwa mchakato ule na wale waliokuwa hawakuingia kwa pamoja, wajumbe wa baraza tumeleta, tuhakikishe kwamba tunapeana mpango mkakati wetu ili kuona kwamba CCM inashinda katika maeneo yote, katika majimbo yote 50 kwa Zanzibar, lakini pia kwa upande wa diwani katika wadi zote. Hilo ndio lengo la CCM. Na kama unajua katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi kwenye ibara ya 5 sura ya kwanza imeeleza kwamba CCM inafika katika uchaguzi kushinda ni lazima. Na ndio maana nasema kwamba ushindi lazima, sio kama tutatumia maguvu, tutatumia mabavu, lakini lengo letu kwamba katiba yetu inatuongoza kwamba sisi tushinde. Kwa hivyo hakuna mbadala wala mjadala, sisi ni kushinda. Tutashinda vipi? Tutashinda kwa kueleza sera zetu. Ilani yetu ya CCM ya mwaka 15-20 tumeiona nyinyi waandishi wa habari, imetekelezeka kwa kiasi kubwa. Sasa utekelezaji wa sera wa ilani ile unatufanya sisi tuende kwa wananchi tena tukaeleze mazuri yetu tufanya CCM ili waweze kutuchagua katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Na tumekuja na ilani mpya tayari tumeshazindua. Kwa hivyo ilani hii sasa tutasema kwamba tutafanya nini kwa wananchi wetu. Kwa kawaida tukishafanya uchaguzi, unajua kuna makovu ya wale ambao kura hazikutosha. Wakati mwingine kuna masuala pengine ya kununa nuna. Kwa hiyo tunafanya kitu kama hichi ili kuweka sawa wanachama wetu, tuende katika mstari mmoja, na yule ambaye kura zake zimetosha basi tusaidiane katika kujenga chama chetu. Kwa huu ni mwendelezo wa chama chetu, hii ni desturi yetu, ni mila yetu, ni utaratibu ambao tunahisi unakijenga chama na jumuiya zake.